Ndio. Fahima anatueleza haya. Fahima anasema ghafla furaha yangu imeondoka. Mimi ni binti mwenye furaha sana. Ninafurahia maisha ya shule, nafurahia pia maisha hapa nyumbani. Lakini mara ghafla furaha yangu imekatizwa. Vitisho ambavyo navipata kutoka kwa dada Roda ni vitisho ambavyo kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na vitisho kama hivi. Nitauawa, nitachinjwa na mwili wangu, kichwa changu na kiwiliwili vitatenganishwa. Lakini pia babangu pia atakutana na hiyo hali pia. Mamangu pia atachinjwa. Dadangu akirudi kutoka shule naye atachinjwa. Na sio mtu tu anazungumza kwa habari ya vitendo, hazungumzi tu kwa habari ya maneno, yani hasemi tu kwamba kwa maneno, kuna kitendo ambacho amenionyeshea. Hii imenipa picha, huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio mtu wa kawaida. Kile kitendo ambacho alichukua kuku na kulalua shingo yake na kunyonya damu ilinipa hofu sana. Sasa hivi chochote anachokisema dada Roda ninamwambia ndio, ehe, ndio. Umenielewa nilivyokuambia? Namwambia ndio dada Roda, nimeelewa. Kazi yoyote ananiambia fanya, sina cha kupinga, nitafanya. Ziko kazi ambazo dada Roda ndo anapaswa kufanya, lakini ananiambia Fahima, Fahima, njoo, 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 fanya hii kazi haraka. Siwezi kusema hapana. Nimekuwa mnyonge. Fahima anasema nilianza kuwa mnyonge hata shule. Yani nakuwa niko down. Hata nakumbuka wenzangu walikuwa wananiuliza, Fahima unaumwa? Nasema hapana. Hapana, niko sawa. Niko sawa. Fahima unaumwa? Niko sawa. Nakumbuka hata mama aliporejea aliniona, na kwa sababu mama ni mtu ambaye anafanya biashara, yuko busy sana. Akirudi ajue kwamba tunaendelea vizuri. Vipi shule? Labda atawasiliana na walimu, vipi shule huko unaendelea vizuri? Yeye yuko busy, mama atafika hapa hivyo kesho yake unakuta ameamka na mizigo yake, yuko busy na biashara zake. Kwa hiyo sikupata hata muda wa kusema tunakaa na mama na kuzungumza mengi, labda niulize mwanangu vipi, unajisikiaje, kwa sababu baba ndo aliweza kunoti, na baba alinoti zile siku za mwanzo, baba alinoti, vipi mbona kama mnyonge hivyo? Na dada Roda akaniambia, hivi unavyokuwa umekaa hivi kama unajitirisha huruma, unakuwa unafanya hivi ili ufanye nini? Hebu niambie. Ili uulizwe kwa nini unatia huruma, alafu ili useme nataka muda wote unatabasamu. Hadi akana niambia tabasamu. Nasema tabasamu. Unamsalimiaje mama? Shikamoo mama. Mama. Yani ananiambia muda wote kinywa changu kitabasamu. Lakini nikienda shule, kwa sababu hayuko kwenye mazingira yangu, ndo unajikuta nakuwa mnyonge. Kwa hata mama aliponiambia, vipi mwanangu? Ehe, nikamwambia mama, ni salama mama, za huko mama. Lakini ndani sio kama anavyoonekana hivi. Haya anatueleza Fahima katika safari yake ya maisha. Anasema haya mimi yananitokea nikiwa binti mdogo. Fahima anasema dada Roda kumuingiza huyu mwanaume ndani, hii ni ratiba yake. Sijajua kwa nini anafanya hivyo. Kwa sababu hapa nyumbani baba anakuwa yuko bize, mama anakuwa yuko bize, mimi ninakuwa naenda shule. Ina maana kama mtu anataka kufanya mambo yake angeweza kufanya hata nyakati za mchana, kwamba angemleta huyo kijana waje humu ndani wafanye mambo yao, huyo kijana aondoke au aamue kutoka aende akafanye mambo yake, arudi, mimi nikirudi anipokee na tuishi maisha ya amani tu. Lakini sijajua kwa nini mpaka amlete yule mwanaume hapa nyumbani. Fahima anasema mama Alipokuwa amerudi na mizunguko yake hapa na pale, yani muda wote dada Roda ananitishia, muda wote ananitishia. Nakumbuka mama akiwepo humu ndani, mama baba wako humu ndani. Dada Roda alimleta mwanaume huyu tena. Huyu mwanaume alipomleta kwa awamu hii, huyu mwanaume akasema, ahadi zako za uongo sizitaki, kumbuka ahadi yako ya kwanza. Huyu dada Roda akamwambia, leo tutaanza na utangulizi kwanza, si unajua huyu bado hajazoea. Yani mimi sasa hapo niko pembeni nimekaa. Sasa hivi sifungu kitambaa, ninakaa tu, kwa sababu nilishajengwa kwenye hofu. Yani inabidi nitulie tu, mimi kazi yangu ni kutazama. Faima anasema ninasikia anazungumza kwamba si unajua huyu hajazoea, ina maana anazungumziwa mimi. Huyu kijana akasema, wewe si ulisema utaanza kumwandaa? Wewe si ulisema hivyo? Sasa sielewi kwanza kuniandaa akimaanisha nini? Sielewi. Faima anasema nikawa tu nimetulia. Akamwambia, nilitaka nifanye hivyo lakini nikwambie nilibanwa sana, sikuweza. Ahadi yako lazima niitimize. Nasikia leo tutafanya tu utangulizi, usimfanye chochote. Atatoa mavazi yake, atakuwa mtupu, we mpapase papase, unanielewa? Alafu ukija tena, ina maana mimi nitaendelea kumwandaa. Ukija haitakuwa kazi. Huyu kijana akasema, unanizingua, unanizingua bwana, mimi nishapiga vitu vyangu huko, unanizingua. Haya maneno anazungumza ni nyumbani kwetu jamani. Haya mambo sio kwamba yanatokea na yakutana nayo nje. Hivi vitu sio kwamba nakutana navyo barabarani nikiwa naenda shule, nakutana na watu wenye roho mbaya kikatili kama hawa, wako nyumbani mwangu, nyumbani kwetu. Mama anamlipa huyu binti mshahara, anaishi hapa vizuri, na mama anampenda sana kwa sababu kwanza ni msafi sana. Yani ni msafi. Yani nyumba yetu ni safi muda wote. Yani ni yule dada ambaye hata akidondosha hapo kimchele ataanza kusafisha. Jiko limeng'aa muda wote. Yani tumekutana na wadada wengi, lakini huyu dada kwa usafi kiboko. Yani ni akianza kusafisha sijui ni masufuria, yani masufuria yanang'aa. Ni usafi kuhusu nguo, yani ni msafi, anapanga mashuka. Yani sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wanapanga panga nguo. Kuna huyu hapa dada Roda, yeye anapanga nguo bwana. Anapanga shuka yani akizipanga shuka hapo unasema jamani, hizi zimepasiwa kabisa au ni nini? Msafi, halafu anajua kupika pia. Halafu mpole. Yani sio mtu yani mwenye kuongea sana. Lakini kumbe sio kweli. Yani hivi ndivyo ambavyo tulimpokea dada Roda. Lakini mimi ndo najua sasa hivi dada Roda kumbe sio mpole. Sio kwamba haongeagi. Sio kwamba anatabasamu muda wote. Ni mbaya huyu dada, ana roho mbaya. Sijapata kuona. Kwa hiyo mama anampenda na mama ana amani kwa sababu sasa hivi anasema amempata mtu sahihi na anajielewa. Hakuna tena migogoro kwamba binti amegombana na labda mimi ninagombana na dada wa kazi. Hizo mambo yalikuwa yanatokea. Tunajibizana muda dada wa kazi ananituma nifanye kazi fulani, mimi namwambia nimechoka, na mimi hizo labda ni kazi zako. Vitu kama hivyo vinatokea mkiwa mnaishi nyumbani, vitu vya kawaida vinatokea. Mama anakuja anasema hapana, unatakiwa ufanye kazi zako ni hizi na hizi, hata kama umerudi shule unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Lakini dada Roda yeye yani mkimya, mambo yake kimya kimya, usafi, Kwa hiyo anafurahiwa hapa nyumbani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fahima. Fahima anasema huyu kijana akamind yani kwamba ashapiga vitu vyake. Nakumbuka akamtuliza akamwambia usipanic, toa nguo, toa nguo. Yule kijana akatoa nguo zake haraka. Yani najiuliza, yani kijana, yani namuona mchafu, yani nasema hao ni watu gani jamani? Akaniambia mimi, Fahima, toa nguo. Nikawa niko nimetulia tu. Nimesemaje? Toa nguo. Fahima anasema nikaanza kutoa. Hizi ni nguo za kulalia sasa. Nikatoa ya juu. Huyo kijana akasema unaona atanichelewesha huyu. Akasema wala tusijali, hata piga kelele, hata fanya chochote. Haya, mimi niko natazama hapa, mwanze mwanze, afu mimi utanimalizia. Nikamwambia dada Roda, akaniambia shh, nyamaza nyamaza, usiseme chochote, ukisema chochote nikwambie. Fahima anasema akachukua panga. Unajua ile panga mimi waga naangalia, sio panga ya mapanga makubwa, ni kisu ambacho ni kikubwa, yani ni kama nusu panga kikubwa. Mimi naingiaga naangalia kile kisu kwenye uvungu, naangalia mbona sikioni, lakini ikifika huo muda wa kunitishia, unakuta akiinama anatoka na kile kisu. Kwa hiyo akainama akatoka na kile kisu, akaniambia Fahima, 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 nitatapakaza damu yako sasa hivi kwa sababu na kiu na damu ya mwanadamu. Unasikia? Yule mwanaume akaanza kunipapasa. Sasa mimi kwenye maisha yangu, mimi ni binti mdogo, nikanamwambia huyu mtu staki, staki. Yule kijana akasema nikwambie, mfunge mdomo huyu, mfunge mdomo. Akachukua wakanifunga, wakanifunga. Huyu kijana akanibaka akisaidiana na dada Roda bila huruma, bila huruma. Nililia, sauti haikutoka. Nilipata maumivu makali, lakini sikupata msaada. Zaidi dada Roda alikuwa anasema, Fahima, uenjoy Fahima, Fahima mdogo wangu. Haya anatueleza Fahima. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema viko vitu vingi kwenye maisha yangu nakumbuka nikiwa nimetendewa nikiwa bado binti mdogo. Hiki kiliniuma sana. Napoyazungumza hayo unazungumza nikiwa na uchungu kwa sababu sijatendewa na watu barabarani. Sijatendewa na watu nisiowajua. Huu ni ukatili ambao unatendewa na watu ninawajua. Huyu ni dada Roda. Amekuwa ni dada yangu mzuri sana. Alipika chakula akaningoja, tukaja tukala pamoja. Dada Roda amenifulia nguo zangu, ananipangia nguo zangu vizuri. Ananiambia mdogo wangu, tunaweza tukakimbizana, tukacheza, tukacheka pamoja. Ndo huyu ambaye leo wakati natendewa ukatili huu, yeye yuko pembeni. Nakumbuka maumivu niliyoyapata, na huyu mwanaume alipokamilisha adhima yake akamwambia dada Roda, kwa mara yangu ya kwanza, yani nakwambia kwa mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ninakutana na binti ambaye hajawahi kuguswa. Wewe Roda, wewe uliniambia kitu kweli, afu mimi nijuaga unanidanganya. Mimi nasikia siku hizi watoto wadogo tu, wadogo wadogo wanakuwa ushakuwa na mambo mengi. Akasema watoto wa kishua hawa, Watoto wa kishua wanakuwa wanalelewa kama kuku wa kisasa, huku wanacheka chini kwa chini. Wewe kweli bwana, hawa ni kama kuku wa kisasa, hawajui lolote. Huyu anajua tu yani kwenda shuleni na kurudi nyumbani, hajui chochote. Wanacheka, wanacheka, ngoja tumsafishe, tumsafishe, lakini umependa, umependa. Yani dada Roda anamuuliza huyu mvulana, au mvulana amefurahia, anasema nimependa. Akanifuta, akanifuta hapo, akanifuta. Sasa mimi ni binti ambaye sijawahi kujihusisha na mahusiano, kwa hiyo sijui unanielewa. Nilikuwa na maumivu sana. Huyo kijana akatoka. Nilikuwa natamani nipige kelele, yani nipaze sauti nipige kelele. Lakini je, vipi nikisema napiga kelele, huyu dada ni kama ananisoma? Kwa sababu nilishajaribu. Kwa mfano kama siku ile baba alikuwepo, ambako alimleta huyo mwanaume ananiambia tazama, nataka nipige kelele. Yani kabla hata sijafanikiwa kushout kwa nguvu, yani nilisikia tu kibao cha mdomo pa, nimefumbwa. Vipi nisipofanikiwa? Vipi kwa mfano nisipofanikiwa sauti yangu yani ikashindwa kusikika? Je, atanifanya nini? Kwa hiyo ameshanijenga kwenye hofu na mimi naogopa, naogopa, nikabaki tu nalia kimya kimya, kwa sababu alikuwa ananiambia sauti, Fahima, Fahima, sauti yako. Akaniambia umeumia sana, ni kwa sababu ni mara ya kwanza. Nimemwambia akuache kwanza, akuache kama siku 3-4 hivi, alafu atakuja tena. Namwambia mimi sitaki, mimi sitaki. Hutaki nini? Hutaki nini? Hujapenda, hujapenda. Yani mpaka nasema huyu ana akili au ni kichaa? Yani eti ananiuliza nimejisikiaje, na wakati huu ni ukatili amenitendea. Fahima anasema pamepambazuka asubuhi. Hii siku ilikuwa sio ya kwenda shule. Dada aliamka mapema akaniambia, Fahima, hakuna kutoka nje, lala. Nikamwambia sawa. Nikasikia mama anauliza, huyo Fahima vipi, mbona anachelewa kuamka? Dada Roda akamwambia, mwenyewe yuko busy na masomo, amejisomea, atakuwa amechoka kwa sababu alala usiku. Mpaka nikanamwambia mdogo wangu Fahima, lala, lala, umechoka. Anasema dada, namalizia tu, namalizia tu. Akasema haya basi. Hapo unakuta dada Fahima kashafanya usafi, kashafanya hiki, kashafanya hiki. Kwa hiyo mpaka mama aliondoka kwenda kwenye shughuli zake, mimi nilikuwa bado niko chumbani, ninamsikia mamangu. Natamani niende nilie, nimwambie mama, mama, lakini nashindwa, siwezi, naogopa. Fahima anasema basi tukashinda hapa, mimi pamoja na dada, kwa sababu baba naye alitoka, na dada akaniambia kaa huko chumbani, huko chumbani. Fahima anasema dada Roda akaniambia, nataka unajua ulipata maumivu, si ndio? Nataka nikukande tena, utajisikia vizuri. Nikamwambia hapana, hapana, mimi sitaki. Akasema kwa nini? Kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki, niko sawa. Hata mbona kama hivyo unakaa unajisikitikia? Ni kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nataka nikukande, ukande alafu utajisikia vizuri. Nikamwambia hapana, niko sawa dada, niko sawa dada. Hapo natabasamu ili asinikande. Fahima anasema nilikuwa na uchungu ndani ya moyo, nina uchungu kweli.
Lakini sina la kufanya. Nakumbuka jioni mama akarejea, mama akanikuta na yani gari tu ikiwa inakuja, wazazi wangu wanakuja, dada ananiambia, ehe, Faima, ni muda wa kutabasamu. Tabasamu, naanza kutabasamu, cheka na cheka. Unamwambiaje mama? Shikamoo mama. Mama karibu. Hiyo ndo sauti natakiwa niitoe. Basi mama akawa amekuja, mama akaniambia, mwanangu, hujambo? Nikamwambia sijambo mama. Asubuhi nimeamka nenda kwenye mihangaiko yangu, umelala sana. Kwa nini unalala hivyo? Nikamwambia nilijisomea mama, nikawa nimechoka. Akasema, mwanangu, siji overdose sasa. Basi dada Roda akasema, labda kwa sababu ni mwaka wa mtihani ndio maana anapambana, tumwache tu kwa kweli ajisomee, maana ana akili. Faima ana akili, atafika mbali sana. Dada anaweka chombeza hapo. Lakini nataka nikwambie, huyu ni mamangu. Labda kwa sababu ni mama ambaye anakuwa yuko busy sana, siwezi kulaumu chochote. Ni mtu ambaye anatafuta pesa kwa ajili yetu, kwa ajili ya mimi na ndugu zangu. Anapambana sana, anachoka. Kuna muda alikuwa analala, anaweza akaja sebuleni akajitupa tu akalala. Amechoka. Siwezi kulaumu, lakini mamangu hakugundua chochote. Hakugundua chochote. Japo hata mwendo wangu haukuwa mwendo wa kawaida. Lakini mama hakugundua chochote. Hakuuliza chochote. Nilitamani hata mama aniulize, wewe mbona unatembea hivyo? Kwa sababu sikuwa natembea sawa. Lakini mama hakusema chochote. Nakumbuka dada Roda akaniambia, Faima, hivi kweli unatembea unajinyonga nyonga hivyo? Haya, utaona. Wewe unatembea unajinyonga nyonga hivyo, utaona. Faima anasema, naikumbuka hii siku, naikumbuka sana. Sijui. Ni bahati mbaya kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu tulikutana na mtu mwenye roho mbaya. Sielewi ilikuwaje akaja kunyumbani kwetu na haikuwa nyumba nyingine, sielewi. Mama alimtoa wapi? Ni nani aliyemuunganisha huyu dada Roda akaja kwetu? Sijui. Yaani mimi yale maumivu niliyokuwa nayasikia yale, sitembei vizuri, yeye anakasirika. Kwa nini unajinyonga hivyo? Kwa nini unajinyonga hivyo? Unataka hadi unaenda shule unajinyonga hivyo, si ndio? Jumapili usiku, Jumapili tumefika, nimelala hapo. Mimi hata kula yangu sili vizuri, yani sili vizuri, yani sina raha. Tabasamu langu naweza nikaongea, lakini nina uchungu ndani, lakini siwezi kusema, siwezi. Ni shule tu, niko mahali ambako naweza nikakaa tu nikawa niko mnyonge, yani nikakaa tu, wewe una matatizo gani? Namwambia amna, niko sawa, niko sawa tu. Faima anasema naikumbuka hii siku katika siku zangu za kukumbuka na kumbuka usiku, na mama alikuwepo amelala, baba amelala, tumelala. Akaniambia, dada Roda, amka, amka. Nikaamka. Akaniambia toa hizo nguo, toa hizo nguo. Nikamwambia dada Roda, kwa nini? Nikisema mara moja nataka nini? Utekelezaji. Vua hizo nguo haraka. Nikavua. Ina maana hapo navua nabaki mtupu. Akaniambia sogea hapa. Nikasogea. Sijui, yani sikuwa najua anataka kunifanyia kitu gani, kwa sababu yule kijana hajaja, hayupo.
Ina maana tuko mimi na yeye. Akaniambia nataka upone kabisa, hii shida yako upone. Nataka kesho miguu yako hii ikiwa inatembea isitembee vile inajinyonga. Nikamwambia mbona miguu imekaa sawa? Miguu imekaa sawa. Akasema haijakaa sawa, nina namna ya hiyo miguu kukaa sawa. Nikamwambia niko sawa dada Roda, niko sawa. Hapo nazungumza nina hofu, machozi yameanza kunitoka. Yaani machozi yanatoka kwa sababu sijui anataka kunifanyia kitu gani. Lakini huyu ni mtu ambaye nazidi kumjua, ni mtu ambaye yuko tayari kukufanyia kitu chochote, hata cha kikatili, cha kinyama. Nasema huyu sio binadamu wa kawaida. Binadamu ambaye amezaliwa, ana mama, ana wadogo zake, anawezaje kunitenda mimi haya? Hata kama eti kwa sababu sio mdogo wake, najua na ndugu zake, anaweza akawafanyia kama anavyofanya haya mambo kwangu mimi kwa ndugu zake. Hana utu ndani yake. Machozi akaanza kunitoka, akaniambia futa machozi. Katika vitu nachukia kwenye maisha yangu ni kuona machozi. Nikiona machozi ninakasirika. Unajua nikikasirika mimi mpaka damu imwagike. Sijui unanielewa, futa hayo machozi. Sasa mimi nashindwa kucontrol yale machozi. Yale machozi tu yananitokea puka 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 tu yanatoka, kwa sababu ninahisi yule mwanaume yule labda anakuja. Na ndio maana hivi yani, kwa sababu hayupo hapa, kwa hiyo anakuja. Nahofia akija, namna ambavyo alinifanyia vile nikaumia, akija tena kunifanyia ina maana nitaumia zaidi. Lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Huyu dada Roda akasema na surprise, kwa akitabasamu. Akachukua chupa, na ikumbuka ilikuwa ni chupa ya soda. Siwezi kutaja aina ya soda, lakini ilikuwa ni chupa ya soda. Akaniambia nataka nikunyoshe miguu. Unaona miguu yako imepinda eh? Akachukua ile chupa akaisimamisha. Akaniambia haraka sana shuka. Kalia hiyo chupa. Nikamwambia hapana. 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 Hii siku nilisikia uchungu sana. Nilisikia uchungu. Nilijiona kama duniani niko peke yangu, yani niko peke yangu, hakuna mtu wa kusikia sauti yangu, wa kufili maumivu yangu hayupo. Na hapa mimi niko nyumbani kwetu. Babangu yuko chumbani na mama yuko chumbani. Wana amani, niko okay. Binti yao mimi niko salama. Wana binti wa kazi mzuri, anafanya kazi vizuri, anafanya usafi vizuri, anajali kila kitu. Nakumbuka sana. Nikamwambia dada Roda hapana. Nikamwambia hapana. Akasema hapana. Unaniambia mimi hapana? Akanitolea macho. Yaani ananitolea macho, macho yake ni makali. Yaani ile jicho likikupiga. Sasa sijui ni vile nilikuwa mdogo, alikuwa anayakuza yale macho, anayafanya yaonekane makubwa ili yanitishe. Akainama kwenye uvungu, akatoa tena ile panga. Akaniambia leo utamwaga damu. Lazima nikukate mahali. Nikamwambia hapana. Usinifanyie hivi. Mimi nilimwambia usinifanyie hivi. Na kuomba usinifanyie hivi. Akanisogelea na ile panga. Akanikamata. Kwa namna kama ananikaba kwa nyuma. Ushakuona mtu kama anakukaba roba? Yes, hiyo lugha nzuri. Akanikaba kwa nyuma kama roba. Hiyo inatambwaje? Hivyo. Lakini umenielewa. Kwa mkono. Hapo nikiwa niko mtupu. Dada Roda akaniambia, leo usiku wa leo utakuwa ni usiku wa kukumbuka kwenye maisha yako yote. Unanikatalia mimi kitu nachokwambia ufanye, unanikatalia mimi, unanikatalia mimi. Sasa mimi sina nguvu ya kupambana na dada Roda kwa sababu yeye alikuwa mkubwa, mimi niko mdogo. Kwa hivyo hivyo nishika ni kama yani kama mtu amekamata yani kukakunja hivi yani. Nikumbuka hii siku kwa sababu alivyo nikaba, alinikaba kabisa. Yani hivyo mtu anakukaba kabisa, yani kwamba huyo mtu. Naikumbuka hii siku. Yes. Leza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fahima. Fahima anasema, kwa nini ninayazungumza haya? Nayazungumza haya kwa sababu mimi alinitokea nikiwa niko nyumbani kwetu. Tena alinitokea haya mimi sio kwamba nilikuwa labda ni mtoto mdogo kabisa, labda miaka 3 4. Imenitokea, ina maana niko shule ya msingi. Huyu dada tumempokea niko darasa la 6. Ndio tumempokea hapa nyumbani. Na tulikuwa na amani naye. Mimi hupenda kuzungumza hiyo sentensi kwa sababu alikuja akiwa ni mtu mwenye moyo mzuri sana. Hiki ambacho ananitendea sikuwahi kuwaza kufikiria. Unajua kuna mtu unaanza kuishi naye anakuwa tu na roho mbaya. Yaani kuna mambo anakufanyia muda mwingi anakuwa anakusemelea kwa mama, sijui Fahima kafanya hiki, Fahima kafanya hiki. Yaani mnagombana mara kwa mara. Lakini yeye sio mtu ambaye tulikuwa tunagombana mara kwa mara kwa sababu alikuwa sio mtu wa kuongea sana. Yaani muda wote tu yeye anatabasamu, mpole. Sijui kwa nini anakuwa hivyo. Lakini naikumbuka hii siku sana. Fahima anasema alivyo nikaba akatushika, akaniambia kaa chini, kuna kiti hicho, nikakaa. Akachukua kitenge akanifunga kwenye mdomo wangu, akaniambia kama wewe umeshindwa, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Nikawa tu nimebaki natikisa kichwa kwa sababu hakuna mtu anaweza sikia, hakuna mtu anaweza sikia. Na alifanya vile ambavyo alikusudia, na moyo wake ukawa umeridhika kwa kile alichokitaka. Mimi nikifanya nikakataa, yeye akakifanya kwangu. Nakumbuka niliumia sana, na akaniambia kesho utakuwa sawa. Unasikia Fahima, utapambazuka, miguu itakuwa iko sawa. Nililia sana. Na hapo yuko ananitishia panga. Kumbukumbu zinanipeleka namna alivyomfanyia yule kuku. Yaani alivyomlalua kwa meno yake yule kuku mzima. Yaani nikazidi kuogopa. Yaani nazidi kuogopa akiniambia Fahima, mimi kuona hivi damu sio kitu kinachosumbua. Yaani mimi kumchinja mtu sio kitu kigumu kwangu. Mimi naweza nikaamua nikawachinja familia nzima. Sio kitu kinachoweza nisumbua mimi. Fahima anasema aliniambia huyu dada Roda, haya lala. Lala. Fahima anasema nikajifunika. Nimeamka asubuhi nikaa najihisi siko sawa. Na mama alikuja mpaka chumbani. Vipi mwanangu? Niko na tabasamu. Niko sawa mama. Niko sawa mama, lakini ile nasema sawa, machozi yakaanza kunitoka. Kwa sababu nataka kumwambia mama, lakini siwezi, naogopa. Mama akaniambia unaumwa sana. Unajisikia vipi kuumwa? Niko ndio. Ninajisikia kuumwa mama. Akasema mwanangu, akanigusa. Akaniambia Huna joto, nini kinauma? Nikamwambia tumbo mama, tumbo linauma, machozi yananitoka puka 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 puka. Mama akasema, mwanangu unaumwa. Nikamwambia ndio mama. Sasa ile mama yani nalia na ndio mama, najisikia vibaya. Akasema sasa ngoja tujiandae twende hospitali. Sawa? Na mimi nasema angalau tujiandae twende hospitali. Huko nikienda hospitali naenda kumwambia mama na sitarudi hapa nyumbani tena. Na yeye dada aliniambia hivi, unadhani Faima siku kwa mfano ukaamua kusema hapa nyumbani alafu katokomea, unadhani mimi sitakupata? Faima, nitakutafuta popote ulipo. Nitakufuata popote ulipo Faima. Yani nitakufuata popote ulipo. Si unajua mimi hapa ninavyo sense. Ninavyo sense. Si unajua ninavyo sense mawazo yako, nitakufuata huko uliko na nitakujua tu mahali ulipo. Matisho kama hayo alishanitishia sana. Lakini mimi nasema nikiondoka hapa na mama tukaenda hospitali, mimi nitamwambia mama na sitarudi hapa nyumbani tena. Faima anasema basi. Mama akasema haya sasa jikaze hapa, dada yako aje akuchukue hapa ujimwagie maji. Nikamwambia hapana, hapana mama, nitaoga tu mwenyewe. Akasema si umechoka akusaidia hata kukuwekea vitu vinavyotakiwa huko? Nikamwambia mama hapana, nitafanya mwenyewe. Wakati mimi naongea hivi, dada Roda huyu hapa, yani huyu hapa, akamwambia mama, yani hajisikii vizuri, hajisikii vizuri, hata hivyo hakulala vizuri, lakini mimi naweza nikampeleka tu hospitali mama. Akasema yani kweli na kikao muhimu sana, lakini ngoja nimpeleke, hebu muandae, muandae. Nikabaki mimi na dada Roda. Akaniambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaumwa nini? Unasingizia hapa mpaka umeshindwa kwenda shule? Unaenda wapi? Mwambie mamako unajisikia vizuri. Mwambie mamako unajisikia vizuri. Usipomwambie unajisikia vizuri, usiku nitafanya zoezi nililofanya jana. Unanielewa? Nimesemaje? Niko nisimwambie mama kama naumwa, nimwambie najisikia vizuri. Mwambie mama kama una shughuli zako mama tu nenda, mimi hata tu ni Panadol tu mama nitakaa sawa. Nikamwambia sawa. Mama ameenda akaniambia, mama akaja akaniambia, we mbona bado umekaa hapo na hujiandai? Muda unaenda, unajua mimi na mambo mengi. Nikamwambia mama, hata sio kwamba najisikia vibaya sana, lakini ninatoa machozi. Mama akasema wewe una kichaa. Siku hizi wewe ni mwigizaji eti? Unajisikia vibaya hapo na unaniambia unajisikia vibaya, alafu sasa hivi tena unaanza kusema. Dada Roda akasema hivi, mwanao huyu anadeka. Anadeka kweli. Mama, huyu tu mpe dawa za maumivu. Aliniambia kwamba hataki kwenda shule. Faima, usemage ukweli. Usemage ukweli, ulikuwa hutaki kwenda shule, sema. Mimi niko tu nimenyamaza. Faima, mwambie mama ulikuwa kuna sema tujafanya, si useme. Mama akapanic. Hivi yani wewe Faima unafanya upuuzi kama huo? Kwa hiyo kumbe ni ajenda, ulikuwa unajifanya kama unaumwa ili ukae nyumbani. Yaani kuna faida gani wenzako wanaenda shule wewe unabaki nyumbani? Nakuuliza. Nakuuliza. Mama akakasirika, nakwambia mama akapaniki, akapaniki, nakwambia. Nalipa ada ngapi mimi nakuuliza? Ada ngapi nalipa? Alafu unakaa hapa nyumbani unamwambia dada yako kwamba tuzuke kama mimi ili ufanye nini huko nyumbani? Ule, ulale, uamke, uangalie TV, si ndio? Yani vile mama alivyokuwa anasema, mimi ndio nikajikuta anasema na shout sasa kwa sauti na mimi nalia. Kwa hiyo hutaki kusemwa, si ndio? Hutaki kusemwa na kuuliza.
Fahima anasema basi mama alinifokea sana, akanifokea na mama akakasirika sana. Hadi baba akaja, kwa sababu baba alikuwepo, akaniambia, kwa hiyo leo ulikuwa unataka kulala. Kwa hiyo hiyo ni mbinu yako mpya, kwamba mimi najisikia kuumwa, alafu baadaye ili upate muda kuangalia TV, si ndio? Sasa yana faida gani hayo mwanangu? Nikamwambia tu baba, nisamee, nisamee, sitarudia tena, nisamee, sitarudia tena. Lakini ndio hivyo, sikufanikiwa. Wazazi wameenda kwenye mihangaiko, tukabaki na dada Roda. Nikasema na matumaini dada atarudi, na matumaini dada atarudi. Kwa kaka sio rahisi, lakini na matumaini dada atarudi. Najua dada atarudi. Najua dada akirudi sitapitia kama haya ambayo nayapitia, maana dada Roda hawezi kunifanyia ukatili dada yangu akiwepo. Nikakaa tu hapa nyumbani kwa siku hii, ina maana sikuenda shule. Basi akawa ananibembeleza, ananiambia kwa nini tunakuwa maadui? Eti kwani tunakuwa maadui? Mbona mimi sio adui yako? Ni vile tu hutaki kufanya mimi ninavyopenda. Fahima, mimi napenda nikwambie tu ukweli, napenda hivi. Mimi napenda kuangalia watu wakiwa wako watupu, napenda. Yaani nasikia raha. Napenda kuangalia watu wakiwa wako wanakuwa na mahusiano. Napenda. Ndio maana siku zile nilikwambia uko shuleni wewe hauna mtu anakwambia nakupenda, napenda. Kwa hiyo mimi na wewe tunapishana hapo tu, yani wewe kuna vitu hutaki, lakini sisi tunaweza tukawa marafiki, tukafanya vitu vingi, nikakufundisha vitu vingi pia na ukafurahia. Haya, kwa mfano nimemwambia yule kaka atakuja, lakini sio leo. Sio leo. Atakuja baada kama siku tatu. Akija mimi nataka tufanye hicho kitu kinaitwa, tafuta lugha, tafuta hiyo sentensi, yani mahusiano ambayo yanahusisha watu watatu kwa mara moja. Kwamba awepo yule kijana, mimi pamoja na dada. Yani sisi sote tuwe tunashiriki kufanya mahusiano. Yeye ndo anapenda na atapenda iwe hivi, yani hivi ndo tuwe tunafanya. Na ananiambia utapenda, utafurahia, tusigombane. Unasikia, yani tusikorofishane. Akija wote tunafurahia. Na ananiambia akitoka kwako anakuja kwako, akitoka kwangu anakuja kwako, anatoka kwako anarudi kwangu, akitoka kwangu anarudi kwako, mpaka tunamaliza, tunafurahi, tunalala. Unaonaje? Basi nikawa tunamwangalia, tusigombane. Unasikia, leo unapika chakula kizuri tule, tusigombane. Haya, njoo tupinge, njoo tupinge, niambie kama tutagombana. Hatutagombana kabisa. Mimi nikamwambia ndio, ndio, nisamee. Unajua kuna muda nakuwa nataka sana kitu kifanyike, alafu nikiona mtu afanyi nakuwa nakasirika, unaona nakuwa kama na panic sana. Alafu mimi nikipaniki nakuwa mkali. Unaona, nakuwa unaniona sio natoa macho na nini, lakini ni vile unanikasirisha. Lakini mimi sipendi kukasirika. Si unaona nilivyokuwa dada mzuri kwako? Ukinikubalia nitakuwa kama yule dada wa mwanzo. Tutaishi vizuri, nitakufulia nguo zako, nitakupikia chakula kizuri, sitakusemea kwa mamako chochote au kwa babako. Yaani sisi tutakuwa tunaelewana, lakini tutakuwa tuna mambo yetu tunayafanya asirini ambayo hakuna mtu yote anajua. Fahima, utafurahia, unasikia? Na hata mimi nawaza, maana nilisikia mamako anasema dadako anakuja. Hata dadako akija, sisi tunakuwa tunanyamaza, tunangoja akiondoka, tunaendelea kufanya mambo yetu. Unasikia? Nikamwambia sawa. Akanipikia chakula, ndio hivyo tukala. Akaa ananipigisha tu story nyingi za kuchekesha. Akaa ananiambia, unajua kwa nini mimi napenda hivi? Unajua kwa nini mimi napenda hivi? Mimi na mimi nikiwa niko mdogo Na mimi nikiwa niko mdogo, na mimi nilikutana na mtu alinifundisha hivi kutoka kipindi hicho napenda. Nikamuuliza, alikufundisha kama unavyonifundisha mimi? Sema mimi sasa sikuwa mbishi sana. Mimi sasa sikuwa mbishi sana. Mwisho wa siku nikaanza kuenjoy na mimi nikawa napenda. Hadi nikawa namwambia utamleta yule mtu lini? Nikawa napenda. Nikamwangalia nikamwambia sawa. Sawa, au aje leo? Nikamwambia hapana, asije leo. Basi leo utapumzika sawa. Tumeshaondoa tofauti zetu, mimi na wewe tuko sawa. Nikamwambia ndio dada Roda. Unaona sasa mimi na wewe sasa hivi tuko sawa. Alafu utazidi kuwa mrembo. Unasikia? Utazidi kuwa mzuri. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu ndio hivyo unakuwa mdada. Akawa ananichekesha, ananichekesha, ananichekesha mpaka akarudi mama. Mama akawa amekasirika na akanielekeza nimuombe mama msamaha. Nikamwambia mama nisamee mama, sitarudia tena. Nisamee sana, sitarudia tena. Akasema nakuomba uzingatie masomo. Masomo ndio kila kitu. Ninapambana usiku na mchana. Baba yako unamuona anapambana usiku na mchana. Ndugu zako kule wanahitaji mahitaji. Wewe hapo unahitaji mahitaji. Usinivunje moyo hivi mimi. Ninakutegemea sana. Unanielewa? Ninakutegemea sana. Naomba usinivunje moyo. Unanisikia mwanangu Fahima? Nikamwambia ndio mama, naomba unisamee mama. Haitajitokeza tena. Hapa tumaini lililosalia kwangu, yani nililobaki nalo, ni dada aje. Kwa sababu dada akija, ina maana mimi sitalala na dada Fahima, sitalala na dada Roda. Sitalala na dada Roda. Ina maana talala na dada. Ina maana hawezi tena kunifanyia haya matendo. Hawezi tena. Nina tumaini hilo tu ambalo limesalia mpaka sasa hivi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fahima. Fahima anasema, hiki mimi nimepitia. Inawezekana hata kwenye familia mtu mmoja ile jambo linaweza likatokea. Wakati una furaha kwenye shughuli zako unazofanya, wakati ukisema namshukuru Mungu kwa baraka ya watoto wamenipa, wako salama, huko nyumbani nimewaacha na kaka, nimemwacha na mjomba, nimemwacha na mama mdogo, nimemwacha na dada wa kazi. Wakati unasema nimepata dada mzuri, kama ambavyo mama Fahima alikuwa anasema, lakini inawezekana ikawa kinyume na hayo. Inawezekana ikawa ni tofauti. Vaa viatu vya mama Fahima ambaye anaamini kila kitu kiko okay nyumbani, mtoto yuko salama, halafu siku anakuja kujua mtoto wake amepitia ukatili ndani ya nyumba, naye hajajua, hakuwahi kujua. Haya anatueleza ndugu yetu Fahima, anasema natamani kusema hii neno na wazazi popote walipo. Najua tuko tunatafuta pesa, tunaondoka mapema asubuhi, tunarejea nyakati za usiku, watoto wamelala. Watoto wanaenda shule kabla hujaamka, mnapishana, mnakutana weekend nazo mna vikoba, weekend nazo mna watu mnaenda kukutana nao. Maisha yamekuwa ni kukimbizana, watoto nao wanalelewa na dada yuko nyumbani. Natamani kusema ili neno kwako. Basi kesho tutaungana mbele zaidi kusikia hiki ndugu yetu Fahima anatueleza. Ndio, asante kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza kwa leo.